Sasa aje hapa RC aanze kugombeza DC, aanze kugombeza dedi. Hapana.
Mkuu mmoja nilimfukuza mimi mkandarasi, nilimwandikia barua.
Sasa leo ndo fukuza. Leo. Leo hapa sasa.
Nashangaa, nilimwandikia barua ya kumfukuza terminate mkataba, na anajua mwanasheria. Hebu elezea imekuwaje mpaka yupo tena, maana sasa nayo ni shida, kwa sababu mimi nilikuja hapa ni siku.
Sasa hayo mtaelezana wenyewe kwenye kikao chenu. Mungu awabariki sana.
Huyo mkandarasi yupo?
Hayupo.
Hayupo leo.
Kiongozi aongozwe. Si hekima sana kuja kugombeza viongozi wenzako. Si hekima. Ninyi mna watoto, mna wenza, mna wakwe, mna ndugu. Kila mmoja ajipime tu mwenyewe kwamba hivi huyu mtu aliyenipa nafasi yangu mimi, is this the reward? Tuanze kuelezana kama tunaongea na watoto wadogo? Hapana. Mtabaki hapa. Nilishawaambia sana kwamba mnakaa vikao vingi ambavyo havina tija na matokeo yake ndo haya. Unajitundika kila siku CMT, CMT, ujinga tu kule mnajadiliana. Kwa sababu hata CMT isipokaa shughuli zitaenda. Kwani unajadili nini? Vyanzo vya mapato ni vile vile ambavyo wao wanalima mahindi, unaenda kutoza ushuru, unaweka mageti. Siku akiacha kulima utajadili nini? Anaamka mwenyewe analima viazi vyake, wewe unatoza ushuru. Anafungua kibanda, wewe unatoza ushuru wa huduma. Kwa huduma ipi uliyotoa? Kwa hayo ndio yanayosababisha mnapoteza muda. Yale mambo ya msingi kwamba tuna hela hapa zimeletwa bilioni 4. Concentration yetu sisi kama wakuu wa idara iweje? Hata mkaamua bweni wakae idara hii, madarasa idara hii, jengo la utawala idara hii. Hawezi kupata huo muda. Nyie mnajadili vitu ambavyo kila siku ni the obvious. Sasa matokeo hapa akija viongozi unakuja kupata hapa aibu. Na wewe mwenyewe unabaki unashangana. Lakini hili ni jambo ambalo kila mwenye dhamana kwenye ngazi ya wilaya aone kabisa kwamba hata kwa Mungu hujamtendea haki. Hata ninyi wenyewe mkitembea kule, yule mkandarasi wako mwingine anazungumza kama chereko. Maneno pie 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 pie, hana kazi yote anayofanya huko, ujinga mtupu anazungumza. Na unampa kazi ya nini? Jengo la utawala halijaanza. Majengo mengine yamechimbwa msingi. Kwani kuchimba msingi unahitaji umeme? Kuleta mawe unahitaji umeme? Sasa ni maneno tu, maneno tu, porojo zinapigwa hapa, mkandarasi porojo. Sasa mtafanyaje hiyo kazi? Lakini sisi tumepewa hela bilioni 4. Hili ni jambo la aibu na kila mmoja aliyoko hapa ajue kabisa kwamba hili hata Mungu halimpendezi. Kwa nini hata Mungu? Kwa sababu ndiye anayeweka mkono wa mtu mwingine kuamini kwamba upate hiyo kazi ya kufanya. Yaani wewe mwenyewe tu moyoni mwako hivi kweli hata malaika akikutokea usiku kwamba kweli nimekupa nafasi hii, reward ni hii, ni hiyo mitaro? Hili hapana. Kwa viongozi wa wilaya wote mbaki hapa. Mkubaliane. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jengo la utawala kule halijaanza. Sio kwamba limechimbwa, halijaanza kabisa. Una madarasa kule yamechimbwa mashimo. Una kokoto nusu tipa kule. Una matofali utadhani unajenga choo cha stendi. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi. Hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hili ni lazima kila mmoja, viongozi mbaki hapa, wewe wa chama sikuingilii. Kwa sababu wao wanatekeleza ilani yako. Ukihitaji utabaki nao wasikilize. Hapo umejadili ujinga tu humo ndani. Kwa sababu hata hiyo brief yenyewe ni ya kijinga tu. Huoni kwamba kuna mtu anajadili jambo limemkera kwa moyoni mwangu nakereka kwamba hivi hali inaweza ikawaje hivi. Wala kujamii unajua tumekaa tumezungumza, tuone tuwape muda wa matazamio kama bado labda basi tuweze. Serious. Unaona bilioni 4 kwenye akaunti unajadili ujinga wa aina hiyo? Kwa nini usiamue kwamba ile hapana tunaondokana, utangaza upya kazi? Hata kama atapatikana mtu wa darasa moja moja. Kusanya watu wote wa force account waje hapo wapatie darasa darasa darasa. Wengine wanaungana wanajenga bwana. Mtu kaomba hapa kazi, hata shilingi moja hana, anazunguka kila siku kwenye mabenki kwenda kuomba mikopo. Anaomba mikopo, nimepata kazi Wanging'ombe ya kujenga shule Usurure. Naomba nipate mkopo. Hapati mkopo, hakuna benki inayompa. Utamwambia hapa atatoka hapa atazunguka benki zote, watu wako hapa wameshaenda. Hamna mtu anayewakopesha. Kaeni hapa mfanye maamuzi. Mwanasheria yuko wapi? Njoo mwanasheria. Na engineer yuko wapi? Njoo hapa. Mnafanya vitu professional, hatufanyi vitu vya gizani. Mambo ya kijibu. Kaa shauri vizuri, wewe unashauri vizuri. Unawaelekeza viongozi wako kwamba maamuzi yakifanyika hatuna shida.
Unawalidi vizuri. Mimi siwezi kufanya maamuzi hapa ya kimwemko. Lakini jambo hili limekera, halifai hata kwenye uso wa binadamu mwenye akili timamu. Kwamba tuna bilioni 4, tuna bilioni 3 toka mwaka jana mwezi wa 8, tuko kwenye kuchimba msingi. Tuna bilioni 4 kamili, hatujaanza jengo la utawala. Hapana.